Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka jijini Mwanza. Na stori kubwa katika siku ya leo ni kuhusu viongozi wa dini za Kiislamu na Kikristo wameunga mkono kwa vitendo msimamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wa kupinga mauaji ya watu bila hatia nchini.
Mungu mwaminifu, roho mbaya ya mauaji inayotaka kutupotezea amani, upendano, undugu na utulivu katika taifa hili isifanikiwe kwa jina la Yesu. Tunasimama kama makuhani wako na kuikemea na kuiharibu na kuishinda kwa mamlaka ya damu ya Yesu, maana ndiyo damu iliyomwagika kutupatanisha.
Viongozi hao wameungana kwenye ibada maalum ya kuombea viongozi, amani ya taifa na kukemea mauaji hayo wilayani Magu mkoani Mwanza kutokana na vitendo hivyo kuendelea kushamiri nchini.
Nalaani vikali kitendo hiki cha mauaji au tendo hili la mauaji ambalo kwa kweli ni kinyume cha mpango wa Mungu, ni kinyume pia cha mafundisho ya kanisa, kwa sababu maisha yanatoka kwa Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Zakaria. Zakaria, namba yake ya simu ni 0755 696 140. Naweza nikarejea kidogo, 0755 696 140. Mkuu wa wilaya ya Kwimba anaitwa Johari
Mungu ndiye anayetengeneza maisha. Mungu ndiye ametuumba sisi akatupa uhai.
ni 07
Yeye ndiye ana mamlaka ya kutoa uhai.
0.
Akizungumza katika ibada hiyo, mkuu wa wilaya ya Magu Salum Kalii, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani hapo, amesema serikali haitafumbia macho vitendo hivyo.
Tumeendelea kuona Mheshimiwa Rais anavyosikitishwa na masuala ambayo yanatokea ya mauaji katika maeneo mbalimbali. Na mimi binafsi kwa niaba ya wananchi wangu wa wilaya ya Magu naungana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kukemea yale ambayo yanatokea, hasa mauaji, watu wanajichukulia sheria mkononi, lakini pia mambo ambayo yanatokea uvunjifu wa amani katika baadhi ya maeneo kwenye wilaya yangu, kupitia kamati ya ulinzi na usalama ninayoiongoza mimi na wananchi wangu, tukiwa na mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa baraza la madiwani lote, kwa kweli tumeungana pamoja kushikamana na kushirikiana kuhakikisha kwamba hatutakubali uvunjifu wa amani wowote, lakini hatutakubali kuona mtu anaenda kudhulumu haki ya mtu mwingine. Sasa mauaji kokote kule ambako yapo, sisi hatutaki kuyaona. Tunataka amani itawale katika taifa letu.
Sisi kama wakuu wa wilaya katika maeneo yetu haya, nasi tusaidie kwa pamoja kutoa elimu kwa jamii yetu kupitia katika mimbari mbalimbali, katika mikutano yetu tunaoifanya ya kata, huko makanisani pia tunapokwenda, misikitini, ili iwe kama kampeni zaidi ya kuhamasisha jamii yetu kwamba watu wasiwe wanachukua hatua mikononi mwao. Lakini pia hata kupitia katika vyombo vya habari kama vyenu, katika vipindi mbalimbali vya elimu, kuendelea kuielimisha jamii yetu.